Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na ni buheri wa afya popote pale ulipo. Binafsi na mshukuru Mungu kwamba si jambo na karibu tena katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi kutoka katika kiwanda cha burudani kupitia hii YouTube channel yako pendwa kabisa ya Hatua TV. Tunahakikisha unajulishwa habari lakini pia unapewa burudani kutoka hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi, kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kwenye upande wako wa kulia, lakini pia gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu imeandikwa all notification ili uweze kufungua taarifa zote tunapoweka hewani ziwe zinaweza kukufikia popote pale ulipo. Kuna sintofahamu kubwa sana ambayo inaendelea mpaka sasa pale WCB. Kila mmoja anajiuliza maswali, ni nini kinachoendelea, imekuwaje? Wanasema unapoona kitu ambacho si cha kawaida kinajitokeza, lazima ubongo ukuambie kuna jambo gani ambalo linaendelea sehemu husika. Kama umezoea mama kila akiamka lazima aje chumbani kwako ama akutane na wewe, hata akikukuta nje akuulize, mwanangu umeamkaje, unaendeleaje, siku yako unaionaje, Mungu akubariki, uwe na siku njema. Ikitokea mfululizo siku mbili au mara mbili hujaona hatua hiyo ikifanyika, lazima utauliza mama, kuna tatizo. Ndio kitu ambacho kimejitokeza WCB kwa sasa. Kuna watu ambao wameshindwa kuelewa ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa, Babu Tale ameamua kuweka mbali utimu. Ni kitu ambacho ni kigumu kuamini, lakini tayari imeshatokea. Babu Tale hataki utimu tena kwa sasa na anatamani kuona Bongo Flava yote kwa pamoja, tunaambatana kwa pamoja na kwenda kuiwakilisha zaidi nchi yetu nje ya nchi. Tunafahamu kwamba Babu Tale amekuwa kwenye tasnia ya muziki muda mrefu kabla hata ya msanii wake ambaye ndiye manager wake kwa sasa Diamond Platnumz hajatokea kwenye game. Tunafahamu alikuwa na kaka yake enzi hizo Abdu Bonge na Tip Top Connection, wamekuwa nayo, wameilea mpaka akabaki nayo yeye, mpaka imekufa imefia katika mikono yake. Japo waasisi wa Tip Top wanasema Tip Top haiwezi kufa na bado ipo na itaendelea kuwepo, lakini ukweli ni kwamba tayari kwa namna moja ama nyingine kila msanii wa Tip Top amekuwa akifanya mambo yake. Sasa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kutudhihirishia kwa vitendo kabisa kwamba yeye si mtu wa utimu tena, wala si mtu wa WCB pekee, bali ni wa wasanii wote wa Tanzania. Tunafahamu kwamba kuna wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa nominated katika tuzo za Africa Magazine Music Awards ambazo zinaitwa Afrima. Kuna ile Afrima ya single M, lakini kuna Afrima ya double M, ndio ambayo ameizungumzia hapa ya African Magazine Music Awards ambayo zinaenda kufanyika Marekani tuzo hizi kwa mujibu wa taarifa zilizotoka. Sasa Babu Tale kudhihirisha hilo, ana mpango wa kuwashika mkono wasanii wote ambao wako nominated katika tuzo hizo, wale ambao wameteuliwa kuwania tuzo hizo ama wamechaguliwa kuwania tuzo hizo kwa ujumbe mrefu aliouandika kama hivi. Naomba nikusomee hiki ndipo utakuja kuelewa kwamba Babu Tale kweli ameamua kujitenga kabisa na utimu usiokuwa na maana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, twendeni Afrima. Anasema kwa sasa muziki wetu umekuwa na kuifikia dunia. Kumradhi, kwa sasa muziki wetu umekuwa na kuifikia dunia. Ndiyo maana wasanii wetu wameendelea kuchaguliwa kuwania tuzo mbalimbali kubwa ikiwemo hizi tuzo za Afrima. Tuzo hizi zitafanyika nchini Marekani mwaka huu 2022. Kwa kutambua umuhimu wa kuwakilisha nchi yetu, uwepo wangu kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu na dhima ya kukuza sanaa yetu, nadhamiria kuhangaikia tiketi 7 za wasanii waliochaguliwa kuwania tuzo hizi. Not in your brain. Atakayewahi kupata visa ndiye atakayewahi kupata tiketi. Hivyo niombe baraza la sanii, kumradhi, naomba niombe Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kusaidia upatikanaji wa visa za wasanii waliochaguliwa, kwani wote wana barua za mwaliko. Tuzo hizi ni muhimu kwa ukuaji wa muziki wetu nchini Tanzania na kulitangaza taifa letu kwenye kile alichokianzisha Mheshimiwa Rais wetu cha kuvuta watalii nchini. Hii ikawe sehemu ya kila msanii Shiriki kuizungumzia Royal Tour akiwa huko nchini Marekani. The Black Godfather, hashtag Malengo, hashtag The Royal Tour. Huu ni ujumbe wa Babu Tale ambao ameweka wazi kabisa bila kupepesa macho na bila kuficha kitu chochote kwamba yeye yuko tayari kwenda sambamba na wasanii wote ambao wameteuliwa ama wamechaguliwa kuwania tuzo hizi za Afrima. Tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa nominated katika vipengele karibia vitatu, lakini pia tumemuona mwanadada Nandy, tumemuona Rayvanny, Vanny Boy, tumewaona wasanii wengine kama akina Marioo, tumeona wasanii wengine tofauti tofauti ambao wameitangaza vema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni ishara tosha kwamba anachokifanya Babu Tale si kwa manufaa yake mwenyewe, bali ni kwa manufaa ya game nzima ya Tanzania. Japo nimeona kuna baadhi ya comments huku watu wengine wakisema nenda na wasanii wako tumeshakuzoea, nenda tuna Diamond Platnumz wala tumeshakuzoea, lakini sidhani kama ulikuwa ni ujumbe sahihi ama ulikuwa ni mrejesho sahihi sana kwa Babu Tale kwa hiki ambacho amekifanya. Ni mkongwe kwenye game ya Tanzania, anafahamu figisu za kila aina, anafahamu uimara wa kila namna na anafahamu njia nyingi ambazo zinaweza zikawasaidia wasanii wetu. Nadhani kwa wazo kama hili ilitakiwa tuungane kwa pamoja na kumuunga mkono katika hiki alichokifanya. Tiketi ya Marekani si pesa ndogo, na hapa ni go and return. Ina maana kama anajitoa mtu mmoja, mtu kwenda Marekani na kushughulikia tiketi 7 si pesa ndogo. Japo nafahamu kuna baadhi ya wasanii ambao watatia kiburi kutoenda kwa Babu Tale, lakini nadhani itakuwa ni chaguzi sahihi sana kama msanii ataenda moja kwa moja na kumfuata Babu Tale kwamba nimeshashughulikia visa yangu tayari, nimeshagonga visa, then na mimi naenda. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho tunatakiwa kujivunia by the way, hasa kwa wasanii wetu wa kike. Nimependa sana kuona tuna orodha ya wasanii wa kike watatu kama sikosei ambao wanaenda kuiwakilisha vema taifa letu kwa upande wa Afrika Mashariki. Ni kitu kizuri kabisa ambacho tuende mbele turudi nyuma, lazima tukubali mtu atakayekuza na kuendeleza zaidi sanaa yetu ni sisi wenyewe na si mtu mwingine. Kama Babu Tale ambaye tunafahamu yupo katika kambi inayopigwa vita, iko wazi, lakini pia yenye maadui wengi. Huenda pia ni kutokana na namna ambavyo mazingira yalitengenezwa kabla, ila bado anaamua kurudi na kuonyesha moyo wa kushirikiana na wasanii wengine. Ni ishara njema ya kujivunia na furaha kubwa kabisa. Mimi nisio na maneno mengi, niseme tu tukutane na Babu Tale Afrima, tukutane na Babu Tale United States of America, Marekani, tukutane na Babu Tale tukazivune tiketi 7 ambazo wasanii wanatakiwa kuzifuata. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi, tusikufunge. Andika pale chini sehemu ya comment mawazo yako ni yapi, unaizungumziaje hii. Hatua TV with you everywhere.